Hili ni anguko kwa Simba, ila nyie hamuelewi. Ni anguko kwa Simba. Fountain Gate ni timu ndogo sana, na ni moja kati ya timu ambayo msimu huu huenda ikaondoka ligi kuu kama isipokuwa makini. Yaani Simba kwanza kujifariji kwamba ina kikosi bora kuifunga Fountain Gate ambayo imefanywa magumashi, mchezaji hata substitution hakuna, wamepandisha vijana, unajisifia eti una, haiwezekani. Wao waseme tu timu wanayo, lakini sio kuifunga Fountain Gate kwamba ndo sasa ndo timu. Wangechagua namna ya kuweza kuzungumza. Fountain Gate ni moja kati ya timu ambayo ni ya kawaida sana kwa Simba Sports Club. Huo ndio uhalisia. Ndio hata kuja kupita kwenye kauli ambazo wamezisema wao unaonekana mbaya. Lakini kitendo cha Simba kujiona iko juu eti baada ya kuifunga Fountain Gate sio mambo ya kucheka. Hili ni anguko. Fountain Gate ni timu ya kawaida mno. Fountain Gate imefanyia mabifu makubwa sana na ni mara ya pili mfululizo. Imekosa wachezaji substitution, imepandisha makinda ambao wanacheza tu mpira ambao hauna mwelekeo wa aina yoyote. Na ndio mimi nikaanza kushangaa wachambuzi, si ndio, na kutoa heko kubwa sana kwa timu ambayo unafahamu kabisa ligi yetu sisi au namna ambavyo tunavyozalisha wachezaji wetu hawana ubora. Simba ilikuwa na sababu jana kushinda goli hata 10. Simba ilikuwa na uwezo wa kushinda goli hata 10 jana dhidi ya Fountain Gate. Yaani ni at least ungeleta katika mtazamo chanya. Simba kushinda goli 3 dhidi ya timu ambayo ishafanywa figisu. Unapata vizuri? Na moja kati ya kibopa kipindi hicho shirikishoni. Si ndio? Afu kushinda goli 3. Ni anguko hili. Na kuelekeza ule kweli. Kwa sababu Fountain Gate ukiangalia ni benchi lao, hakuna kumfanyia mabadiliko, yupo kipa wa mchongo pale kaka. Lakini ukiangalia benchi la Simba wako wachezaji dukuki. Na huu mchezo mchafu unafanyika kwa mara nyingine tena. Na watu wamekaa kimya wanajifariji. Huu kwangu mimi ni ushindi kibudu.
Mshindi kibudu.
Yeah, ni ushindi kibudu. Uweze kujisifia umeifunga Fountain Gate. Timu ambayo ina matatizo mengi inapitia namna ile. Tena matatizo mengine ya kutengenezwa ili Simba ishinde. Hii Simba ilitengenezwa mazingira katika raundi ya kwanza msimu uliopita, ilishinda goli 4 KMC pale. Mechi ya pili sare mpaka Simba akajifunga. Uongo kweli? Sasa kwani unabisha nini? Maana yake nakukumbusha kwenye rekodi ambazo umekutana nazo. Mechi ambayo Fountain Gate iliumizwa kama ilivyoumizwa juzi. Sawa, kuelekea mechi ya jana ilifungwa goli 4. Fountain Gate kujitafuta na kujipata kwenye mechi ya marejeano, Simba ikajiweka. Uongo kweli? Sasa kumbe nini?
Lakini nakwambia mpira ulichezwa, Simba ulionyesha mpira wa muunganiko.
Fountain Gate sio kipimo cha Simba kusema Simba imecheza mpira. Nawaambia ndio leo kweli. Simba ina wachezaji wazuri ambao wanaenjoy kucheza open game. Yaani wawe huru kufanya wanachotaka wao. Wakikutana na timu ambayo inawafinyia space, umuoni Yaua, umuoni Mpanzu. Unaelewa ninachokwambia? Jana wakajaribu kuwalinda, kuiziba safu ya ushambuliaji ya Simba, si ndio? Ulimuona sawa kipindi cha kwanza. Akaonekana traffic tu, anaruhusu magari yapite yasimame. Unaelewa au ulimuona? Kwa ina wachezaji wazuri ambao wanaenjoy sana kucheza open game. Lakini ukutana na watu ambao wamewafinyia space, wanakuwa na wakati mgumu. Fuatilia mechi zote ambazo Simba imecheza, hata ambao wamekuja. Kwa sababu wapo ambao wanajitafuta, mfano kama kina Maema. Kwa sababu mimi nikaona kabisa Maema ambaye ameingia na aliyetoka Yusuf Kagoma ni bora angebaki Kagoma. Ni kweli. Maema na Kagoma, mimi namchukua Kagoma.
Haya makweli.
Ndio. Kuna mmoja yuko kuniambia ati Afrika Kusini amekwenda kule Maema anapigwa magoti. Hivi Maema apigwe magoti aje Tanzania? Unataka kuniambia Mamelodi Sundowns mshahara unaolipa sana mshahara unaolipa Simba? Sio kweli. Kwa hiyo tuache ule uhuni. Ni kweli Simba imeshinda na mimi nimeona kama imeshinda, lakini kiuhalisia hayakuwa maneno sahihi kwamba hii Simba sasa ni hatari. Hatari hamna, sio kweli.
Kwa jinsi ulivyomtazama Jonathan Sowah, pengine ndo amefungua mlango, huenda tukashuhudia magoli sasa kufunga tena.
Soa ni mshambuliaji mzuri. Sawa. Soa ni mshambuliaji mzuri. Hilo halipingiki. Lakini ili Soa awe bora zaidi, au ajue majukumu ya kuchezesha namba 9. Sawa. Hawa wote mawinga wa pembeni wajua wanacheza kwa kumzunguka Soa.
Walipata vizuri. Maana goli ambayo amelifunga Soa dhidi ya Fountain Gate kwa timu inayojielewa ufungi lile goli. Yaani wewe una control kwenye goti, unapiga mabeki hawapo. She, mechi ngumu za maana za kujielewa ufungi goli la kibwege lile. Unaelewa vizuri? Lakini kwa sababu wamekutana na timu ambayo ni mbovu. Unaelewa vizuri? Ni timu ambayo ishafanywa mafigisu. Ni timu ambayo ishafanywa mafigisu. Kwangu mimi, kitendo cha Fountain Gate kuwafanyia mafigisu kwenye mfumo wa TMS, kujirudia matatizo yale yale. Hii ndio mechi ya kwanza mbovu kupata kutokea msimu huu kwangu. Haiwezekani. Unawafanyia watu figisu, wafunge wakiwa wamekamilika. Ndio maana nikasema Simba ambayo ilicheza na Fountain Gate ambayo imekamilika, Fountain Gate sare 1-1, Simba ikajiweka. Uongo kweli? Hii ndio mechi mbovu kupata kutokea ya msimu kwangu.
Kwa hiyo Ambokile, nataka kusema kwamba Simba wastahili kufurahia ushindi wa jana.
Simba na kikosi kizuri. Ila baadhi ya mambo mengine unajua iko hivi. Katika hivi leo viwili hivi Simba na Yanga, kuna mazingira mengi sana ambayo yanatengenezwa tushindwe kujua ubora wa wachezaji wa kigeni kwamba je, ni halali? Na ndio maana tunapokwenda katika mashindano ya kimataifa tunateseka. Kwa sababu unakuja kuona cha kwanza wanaathiriwa na maamuzi ya waamuzi. Ukiguswa down. Wewe jana uliona Ahoua amempiga Dobo, si ndio? Ahoua amempiga Tobo mchezaji wa Fountain Gate, si ndio? Kaguswa tu filimbi. Mchezaji wa Fountain Gate amekwatuliwa na watu watatu. Mwamuzi anakuambia advantage. Nikasema hamna kitu hapa. Uchizi kabisa. Yes. Huo ndio uhalisia.
Ukitazama kwa jinsi ambavyo performance ilivyoonyeshwa na wachezaji wa Simba jana, huenda sasa Selemani Matola akaaminiwa na akakabidhiwa kwa muda mrefu ile timu ya Simba.
Kwangu mimi Simba haiwezi kumwamini Matola abadani, haiwezi. Yaani Matola mkabidhi Simba. Yaani Simba mkabidhi Matola kikosi kile. Sio kweli bado. Ameshindwa kujipambanua yeye ni kocha wa aina gani? Huo ndio uhalisia. Moja kati ya makocha ambao wamekaa katika eneo la usaidizi miaka mingi ni Matola. Si ndio? Lakini kumwachia timu hata siku tatu anaogopa. Kwa nini? Kuna kitu hapo. Ndio uhalisia. Huyu yuko na Pierre Chantre, Gomes da Rosa, Robertinho, amepita makocha wengi, Abdulhak Benchikha, wote wamepita, yeye yuko chini pale. Mpaka Fadlu anaondoka. Na kuna kitu ambacho kocha Suleiman Matola kaka yangu anapaswa kukifanya. Kwanza ni kuwa na mawasiliano mazuri zaidi na makocha ambao wanakuja Simba. Makocha wote ambao wamekuja Simba, makocha ambao ni kocha mkuu akija na msaidizi wake. Sawa, kwa nini aondoke nao? Robertinho amekuja na watu akatembea nao. Kwa nini? Wanaelewana. Wanaipata vizuri. Maana yake vinginevyo unaonekana umekaa kwenye benchi kama chuma ulete, haiwezekani. Yes, miaka yote hii. Kwa nini Simba wamwamini Matola? Kuna kitu hakiko sawa. Unaelewa vizuri? Yaani leo nakwenda wanaenda kumwamini kocha Hemedi Morocco. Matola kakaa anazijua asili zote za Simba, hawajamwamini. Wewe jiongeze tu. Yaani ingekuwa ndio muda kwa kozi ambazo amesomea. Maana ili uipate heshima, fanya kazi. Waipata vizuri. Ili Simba amheshimu Matola, aondoke Simba. Akishaondoka aende hata kama nje ya nchi, akafanya jambo kubwa. Akirudi hapa hata miezi mitatu Simba wanampa mkataba. Lakini vinginevyo, tutakuwa saidia fundi. Matola Simba saidia fundi. Lete mkono bao, lete pima maji, ndo kazi yake. Huo ndio uhalisia. Kwa sababu uaminiki. Yaani timu kuelekea mechi moja ya ligi kuu lazima uangalizi utoke sehemu nyingine. Sio mambo ya kucheka hayo. Saidia fundi tena elo lena. Maana watu hawakuamini. Huo ndio uhalisia. Matola huo ndio muda wa kujiongeza. Mimi simsemi kwa ubaya, nazungumza leo uhalisia. Aondoke.
Aondoke.
Akatafute mchango wake sehemu nyingine, lakini kama mshahara ni mzuri akae. Maana ni maisha haya. Hujawahi kuona mchezaji huko tayari aondoke timu huko first 11, uhakika kwanza aende Simba Yanga akakae benchi. Kwa nini ya Makoto? Yakubu Suleiman akatoka JKT Tanzania, Simba anacheza. Si niliwaambia mimi? Nilisema Musa Kamara mmoja, Yakubu Suleiman 7. Hivi kabisa inaingia akili Yakubu aanze Kamara kaka benchi. Shia tutendee haki mpira.
Si bado? Si bado?
Bado kufanya nini? Sheka nisikilize mimi. Yakubu Suleiman amfikii Musa Kamara pilimpini. She yule kipa namba 2 katika ligi yetu. Kipa namba 2, namba 1 Djigui Diarra. Ndio uhalisia huo. Namba 2 yule pale. Namba 3 Fofana. Hao wengine mapambano ya utangulizi hao saidi ya fundi.
Ndio uhalisia. She, unabisha nini? Mechi zote ambazo Simba na Yanga wamekutana, ikiisha, fuatilieni Azam TV, ikiisha Kamara anamfuata Djigui Diarra, kaka niambie leo nimeperform vizuri. Ndio uhalisia, ndio mwalimu wake. Fuatilieni mechi zikiisha Azam TV, marejiano mechi iliyoisha, angalieni mpaka mwisho. Kamara lazima amfuate kakake. Bwana vipi unasemaje? She, hivi tuzungumze ukweli, golikipa mwenye footwork bora nchi hii ni nani kasi Djigui Diarra? Kwa sababu hata mechi ya Simba na Yanga ile, Simba kama ingekuwa ina quality ya wachezaji kuamua mechi, Yanga ilikuwa inakufa 5 ile mechi. Simba na Yanga. Nakwambia bila Djigui Diarra mechi ya dabi iliyopita Simba ilikuwa inashinda goli 5 ile mechi kabisa.
Kwa hiyo Diarra kacheza.
Diarra ameinusuru Yanga Afrika, ndio uhalisia. Ameokoa mchomo ana kwa ana wa Kibu Dennis, Shomari Kapombe, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis tena. Sawa, Abdulrazak Hamza kacheza. Ngapi hizo? 5. Kipa ngonga mwana hapo. Mkoba huo, mnafukuzana kambini huko. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Mwalimu Nyerere wa magolikipa nchi sasa hivi ni Djigui Diarra. She, Djigui Diarra mashine shekhe.
Bana Ambokile, nataka kuzungumzia kwa upande wa Yanga. Yanga mpaka sasa hivi mechi takriban kama tatu hivi hawajaruhusu bao, bado wana clean sheet safi kabisa.
Wana Yanga wengi ni sawa na watoto wa kishua ambao wamezoea maisha mazuri muda wote. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wanapopata changamoto wana haki ya kusema. Unaelewa vizuri eh? Lakini kwangu mimi naweka akiba maneno. Siwezi kumtumu kocha Romain Folz kwa hivi sasa, kwa sababu ni kocha ambaye ni mgeni, lakini pia wako ndani ya kikosi Young Africans kuna wachezaji ambao ni wageni. Kumbuka kocha anapokuja kuna vitu vingi sana ambavyo anaviangalia. Uelewa wa mchezaji kupokea mafundisho yake kulingana na falsafa yake. Unaelewa vizuri? Lakini kuanza kusema kocha huyu hana mbinu, hana mfumo. Anayesema kocha hana mbinu, hana mfumo, yeye mwenyewe hata leseni ya kocha hana. Ni muhuni tu anaongea tu kwenye media huko. Unaelewa vizuri? Yaani hajui chochote. She, mpira ni process. Alikuja Robertinho hapa anamtoa Chama dakika sio 20, wataka kocha hafai. Lipi lilikuwa bora, kushinda Simba au Chama kakae benchi? Sasa wana Yanga wachague chuma na wauliza hapa. Kucheza vizuri na kufungwa, kupi bora? Yaani mechi ijayo Yanga ichukue, afu icheze mpira mzuri kinoma yani, afu ifungwe 3-0. Ndio maana nikawaambia hata Simba kusema kwamba wamecheza vizuri mechi ya dabi ya ngao ya jamii. Shehe, lengo la mechi ile ni kuchukua ngao, sio kucheza vizuri. Unaelewa vizuri? Umecheza vizuri, ngao iko hapa, umeondoka nayo Jangwani, umetembea nayo. Wewe sasa kiukweli, alafu sio mambo ya kucheka. Nilipokuwa nasema Yanga Africa ni timu kubwa nchi hii, tazama Simba ikifunga goli chache wanaona kabisa timu yao imeimprove. Maana yake nini? Kipimo cha Simba ni Yanga. Ndio uhalisia. Wana Yanga, wana Simba wanasema timu yao imeimprove, tumecheza mpira mzuri, walipata vizuri, timu imeimprove. Walipofungwa goli moja ya Max Nzengeli kipindi kile, wakati timu imeimprove. Kwa nini? Baada ya kuona goli zimepungua hadi kuja goli moja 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 mbili moja, si ndio? Wamefungwa goli moja, akasema okay, sikilizeni, timu yetu imeimprove sana. Maana yake jibu unalolipata kwamba Young Africans ndicho kipimo sahihi kwa Simba. Ikikufunga goli chache umecheza vizuri, unashangilia, unaona kama umechukua ngao ya jamii, kumbe ni anguko. Sio mambo ya kucheka hayo. Sio mambo ya kucheka. Sio mambo ya kucheka.
Kuelekea katika mchezo wao wa marudiano dhidi ya Benguela, tunaweza tukashuhudia magoli mengi zaidi.
Kwanza Yanga wana mguu mmoja tayari. Lakini mpira unaweza ukawa na matokeo ya kikatili kama ikitokea Yanga imepigwa 4-0.
Kama
Kama ndio tutasema sasa mpira una matokeo ya kikatili. Lakini kitu ambacho naona kabisa hakiwezekani kwa Yanga kufungwa hapa, kama umepata goli 3 kule, kwa hapa kufungwa. Yanga inapaswa kuja kuingia na discipline, kwa sababu katika mechi ya Angola wale jamaa watafuta Yanga pia vizuri kabisa. Hii mechi Romain Folz hapaswi kuifanya kama ni mechi ya majaribio. Ni mechi ya kuamua hatima, hata kama mguu mmoja ushautanguliza mbele. Na kocha wa Yanga akitaka ajue ubaya viongozi wa Yanga sasa hivi wanamchekea. Afungwe mechi atoke. Asubuhi anaondoka pale.
bana.
Ndio uhalisia yeye.
Binadamu kung'ata mbwa mchana sio jambo la kucheka. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo nachokiona mimi, Yanga bado ni nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika mechi hiyo, kwa sababu cha kwanza ina mtaji wa goli 3 za away. Unaelewa vizuri? Kwa hata kama ikitokea Yanga imefungwa 2-2 hapa, Yanga ishaondoka. 3-3 penalty. Yale yale ya Simba Jwaneng Galaxy. Kwa unakuja kuona bado Young Africans, yani ni ngumu kuona Yanga Benjamin Mkapa isipate goli kwa ile timu, sio kweli. Itakuwa imenitia aibu kubwa sana chuma cha Mjerumani. Yanga ifungwe hapa na Benguela itolewe, ni aibu kubwa ya nchi. Kubwa. Ni mtikisiko wa kiuchumi kabisa.
Na kama wakifungwa mbili labda bila Yanga itakuwa ni sahihi?
Bado ni kivumbi na jasho kama wimbo wanaosema. Yanga ifungwe 2-2 hapa, kocha kazi hana. Huo ndio uhalisia yeye. Yanga ifungwe goli 2 hapa na wale jamaa, kocha kazi hana, anafukuzwa. Huo ndio uhalisia. Sasa hivi anafukuzwa. Lakini mguu mmoja mbele wanao, ni mechi ya kutumia discipline sana. Yanga hawana changamoto ya kutengeneza nafasi. Yanga hawana changamoto ya kutumia nafasi kwa kiwango kile. Walipata vizuri. Licha kwa katika mechi iliyopita Young Africans kupitia Dube ambaye nimemwambia amuombe radhi Mohamed Doumbia. Sijui kama amefanya hilo jambo. Doumbia amempa mipira mitano yote, amempa kipa. Sawa? Maana yake anawatengenezea viongozi wa Young Africans homework kwamba hapa hakuna striker, tafuta striker mwingine. Huo ndio uhalisia. Sasa Boyeli yupo, itategemea na kocha the way ambavyo atakavyopanga kikosi chake. Lakini kiuhalisia ninaiona ni mechi ambayo Young Africans tayari mkwisha fuzu kwenda hatua nyingine.
Wanasema Musa Balakonte hamna kitu. Ni kweli mnavyomtazama, namna mnavyomtazama?
Kwangu mimi ni mapema sana kusema hilo. Kumbuka anayesema Balakonte hakuna kitu, mimi kwangu naweka akiba ya maneno, siwezi kumpuuzia kwa hivi sasa Balakonte kwa sababu Pacome Zouzoua amekuja hapa mechi ya kwanza atasema garasa. Lakini leo Pacome Zouzoua ndiye utalii wa nchi yetu sasa hivi, ndiye kiburudisho cha Watanzania. Walipata vizuri. Maana kama unamchukia Pacome Zouzoua, pengine kama unacheza mchezo wa kikoba, kukopa na kurejesha. Kukopa na kurejesha kwa wakati. Lakini Pacome Zouzoua huyu ambaye tuko naye kwa hivi sasa, mechi yake ya kwanza watu walimkataa. Shemeji wa taifa Aziz Ki, mechi yake ya kwanza uliona. Licha kwa alipapatuka kwenye mechi za dabi, lakini season iliyofuata ndiye akawa mchezaji bora, MVP, top scorer kuzidi Fiston Kalala Mayele. Unakumbuka? Kwa maana yake nini? Siwezi, yani kwa hivi sasa mechi ya kwanza ni kate tamaa, hapana. Bado. Yani ingekuwa na changamoto ndio kama huyu control poor, pasi poor, hapo sawa. Lakini kwa sasa mimi naweka akiba maneno. Umenipata vizuri? Naweka akiba maneno, tumpe muda tuone nini ambacho anachokwenda kukifanya. Lakini kiuhalisia siwezi kumbedha hata siku moja. Na ndio hata kwenye issue ambayo mnanihoji kipindi cha mwanzo nikaambia Elie Mpanzu katika dakika 52 ambazo amecheza dhidi ya Kagera Sugar ni mchezaji mzuri, ana kitu, tumpe time. Umeona anachokifanya? Kwa leo ungesema Elie Mpanzu takataka, ingekuwaje? Ungeumbuka. Ndio sasa weka akiba ya maneno hata kwa huyu kocha wa Yanga. Ndio akasema ingekuwa timu imefungwa sawa. Wanayanga wachague jambo moja. Timu ifungwe afu ipige pasi milioni. Yaani timu imefungwa lakini imepiga pasi milioni. Lipi jambo zuri? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo waamue wao. Kwa hivi sasa wanapaswa kutulia. Unaelewa vizuri? Wanapaswa kutulia. Haya mambo hata upande wa pili cheo kutokea. Wakati anakuja kocha nani huyu? Kocha nani aliondoka Simba, Fadlu Davids. Mwanzo hivi hivi, mbona timu hatuielewi? Hapana, tulieni. Watu wametulia, timu kwenda mpaka finali. Yaani sio umefika tu puu, itakuwa sio ligi hiyo. Alafu kuondokana akili maandazi. Yaani wewe unaamini timu ya Yanga inapaswa kushinda tu kila siku. Haiwezekani. Siasa itakuwa ligi hiyo. Yaani kocha amekuja tu paa gari imewaka mazima. Inaweza ikatokea kwa bahati nasibu kweli. Kwa bahati nasibu kweli. Itakuwa sio ligi. Mechi ya kwanza mmemfumua mtu goli 6. Mmenunua mechi. Haiwezekani. Kwa anaweza kaja kocha wa Simba sasa hivi mgeni hapa. Akabadilisha mambo yake tukajuta. Mbona Kamara yule sio huyu Nabi? Mbona Mpanzu kama simuelewi imekuwaje? Yaweza katokea kocha anakuja mwingine hapa, mtakuja kuona. Yaani ikiingia, yani ukiona imeclick ni kwa bahati nasibu sana. Watu tuheshimu taaluma za watu hawa makocha. Lakini kama inatokea ni too much, timu haipati matokeo, pasi hakuna. Sheka, hilo ni anguko shehe wangu. Kuna kocha mmoja alipitia kipindi kigumu sana Simba Sports Club. Alikuwa ni Mspain yule. Martini Pablo Franco. Yule amekuja Simba, Simba ambayo imeachana na Chama na Miquissone, kuna deki.
Ambao alikuwa ni mgongo wa timu ya Simba, anakwenda kwenye ile timu mpaka unamuonea huruma. Ndio anakuja kuinza na kina Pape Ousmane Sakho hapa. Maneno akawa mengi, jamani tulieni. Timu ikafika robo finali. Ikaja ikaondolewa na Orlando. Kwa kila jambo ni process. Itakuwa sio ligi hiyo. Yaani unaamini Simba inapaswa kushinda tu, Yanga inapaswa kushinda tu, haiwezekani. Yaani wachezaji watu pasi nyingi unavyotaka wewe, ligi kweli hiyo? Haiwezekani, lazima watu wajue. Hata wewe Matole, leo hii ukienda ukimuoa mwanamke ambaye alifiwa na mume wake, mume wake ambaye alishazoea awali usiku aenda kula sehemu nyingine away, anamtoa lunch nje, si ndio? Leo inabidi ujiongeze, una mke mwingine, si ndio? Hebu msome tabia zake. Ukiona na mwanamke ambaye aliolewa, si ndio? Hata kumkumbuka mume wake. Maana wewe ambaye uko naye huna jipya babu. Sawa? Au wewe sio mwanamke. Sawa? Yaani angewepo mume wangu hapa, mfuate. Umeelewa vizuri? Kwa kila jambo ni process kusomana. Kocha anaangalia uelewa mchezaji anapokeaje. Sawa? Timu namna ambayo inavyocheza, nataka timu yangu ichezeje. Kwa hiyo watu wanapaswa kuwa watulivu. Sasa pata picha Yanga ingeanza kufungwa zile mechi ya Rayon Sports mpaka leo hii kwenye michezo 5. Ingetokea nini hapo?
Sasa hapo kwa nini Ambokile, kwa nini watu wanalalamikia Yanga kwamba haiko vizuri na ikiwa ina kila mechi inafunga goli za kutosha?
Kwanza Yanga kulalamikiwa ni timu kubwa. Sawa, KMC imefungwa hapo, kuna mtu kaongea. Kwa hiyo malalamiko sometimes yanakwenda kwa mtu ambaye mwenye mafanikio. Kwa Yanga inasema kwa sababu ina mafanikio. Unaelewa vizuri? Na Simba pia inasema kwa sababu mafanikio yake. Kwa hiyo kuna muda usone kwa nini washabiki wa Simba wanalalamika, ni ukubwa wa timu yao. Kwa nini hawapati vikombe? Wao washabiki wa Mbeya City sasa msimu huu kikombe cha kwetu msimu huu Mbeya City ya malali 50. Umechanganyikiwa ni kwa kikosi gani? Yaani leo Fountain Gate anasema bwana mechi tumefungwa lakini target yetu iko pale pale ni kuchukua ubingwa. Fountain Gate hakuna. Why? Quality ya timu, ukubwa wa mafanikio yako uliokuwa nayo. Kwa hao washabiki kulalamika wana hoja, lakini sasa sisi tunawakumbusha wanapaswa kuwa watulivu. Sawa, kujua kwamba mpira ni process. Tumalize.
Okay. Namaliza na hili kwamba watu wanasema bleach pale zinatawala ndani ya Simba. Kwa nini bleach kichwani zinazidi kuwa nyingi? Hii ni kwa sababu gani?
Sasa mimi siwezi nikajadili mambo ya kipuzi kama hayo. Siwezi. Nianze kujadili pesa ya bleach. Si style ya mtu. Yaani nianze kujadili ujinga kama huo.
Watu wanasema Pacome anawachanganya.
Shehe, mimi nishatoka huko shehe wangu. Yaani hivi kwenda kujadili bleach kweli saizi. Bleach kweli. Chuma jadili bleach. Haiwezekani. Siwezi kufanya hiyo kazi shehe.
Wala jua mimi nikushukuru sana.
Yaani wewe shehe, bora jadili bleach kweli? Haiwezekani bwana shehe. Haiwezekani. Yako mambo ya msingi mfano. Leo hii narudia tena tangazo la taifa. Simba ni timu ya washabiki sio wanachama.
Simba?
Ni timu ya washabiki sio wanachama. Sifa ya mwanachama ni kulipia kadi. Sifa ya mwanachama kuwa na mkutano wa kila mwaka. Simba imefanya mkutano mwaka huu?
Hatujaona.
Simba wanajua timu yao inaendeshwaje wanachama? Hawajui. Huna sifa kuwa mwanachama kama ulipii kadi. Mchakato wa kulipia kadi una miaka miwili mitatu mpaka dakika hii hakuna kinachoendelea. Kuna mwanachama hapo? Maana hii ni timu ya washabiki. Wanachama wanafanya mikutano aidha ya dharura au ya kikatiba kila mwaka ukimalizika msimu, kujua timu yao imejiendeshaje, imepata hasara kiasi gani na inakwendaje msimu mwingine, mapato yake, makadirio ya bajeti yakoje. Ukiona shabiki, ukiona mtu azungumzi hayo ndani ya Simba, maana wewe ni mshabiki. Sio elewa vizuri? Na ndio maana hata leo tangazo limetoka, jamani washabiki, hebu ichangeni timu adhabu ambayo tumepata ya CAF. Sio unaelewa vizuri? Ile ni timu ya washabiki, haina sifa ya kuwa timu ya wanachama. Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama. Naomba hii click kidogo. Hii ni timu ya washabiki, sio wanachama.
Sio wanachama.
Wanayanga leo ukiwafuata wanachama wanakuambia kabisa bajeti yao ikoje. Mfuate mwana Simba.
Hajui.
Mwana Yanga anajua kampuni fulani inaingiza shilingi fulani, timu yao inajiendeshaje. Wakati zimezuka taarifa kwamba Mohamed Dewji Mo hatoi pesa Simba, Aliibuka akasema mpaka dakika hii ameshatoa bilioni 87. Yuko mwanachama aliyehoji?
Hakuna.
Yuko shabiki aliyehoji? Maana hii timu ni timu ya washabiki square, sio mwanachama. Sawa, maana wanachama ibidi wangeibuka, haiwezekani Mangungu, wewe ni mwenyekiti wetu, tajiri wetu kasema ni bilioni 87. Tunaomba mkutano tujue bilioni 87 imechakatwaje, imetumikaje. Umeona kuna mtu anazungumza hayo mambo?
Hakuna.
Haiwezekani. Wanipata vizuri? Haiwezekani. Na niwaambie, kuna watu wanatumika kumchafua kocha Fadlu Davis kwamba ni kocha ambaye ameihujumu Simba. Sio kweli. Waliosababisha haya yote ni viongozi wa Simba kuleta uswahili na urasimu ndani ya kikosi. Fadlu aliwaambia viongozi wa Simba kabla ya mechi ya Ngao ya Jamii, tunapokwenda Francistown Botswana, si ndio? Twendeni kwa ndege ya kukodi. Twendeni kwa ndege ya kukodi. Viongozi wanapita huu, wanapita uchochoro huu, wanapita uchochoro huu. Wamesafiri wafika Botswana, kocha anashangaa, anaambia leo tunalala hapa Botswana. Tunalaleje hapa, twendeni kule. Sawa, wanamzunguka kocha. Lengo lake akawaandae wachezaji vizuri jioni. Wanamkwepa kocha kama kutembea zake. Na sio hilo tu. Unaelewa vizuri? Mimi nimesikia sana viongozi wa Simba, amini watu, baadhi ya watu wanamchoma kocha Fadlu, kocha la boli. Oh, hajafanya chochote, si kimekwenda kimerudi. Nyie kwenda shukrani nyie. Huyu kocha akawapeleka fainali, mnashangilia hapo. Si ndio? Leo hii mnataka kumtusi kocha. Haiwezekani. Ila ana itawatafuna Simba hii.
Laana hiyo.
Kumtukana kocha Fadlu itawatafuna, nakwambia. Haiwezekani. Kocha amekupeleka fainali na kikosi chako ungaunga mwana. Teremka tukaze kikosi chako, teremka tukaze. Kocha Fadlu unakuja kumtukana kweli? Unakuja kutumia baadhi ya watu ambao tuko nao kwenye media kumtusi kocha Fadlu. Sikilizeni, kocha Fadlu sio mjinga. Uswahili, urasimu 10% ndio zimemfukuza kocha Simba Sports Club. Kama kutembea zake akafanya kazi sehemu nyingine. Huo ndio ukweli. Kiongozi yote anayebisha, mimi namletea ushahidi. Akibisha kiongozi yoyote, mimi namletea ushahidi chuma.
Sawa.